Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kunipa neema Jumamosi hii ya leo niseme nawe tena ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Ninamtukuza Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliye hai ambaye haachi kutupigania kila siku, ambaye anatuzungushia ukigo wa ulinzi wake kila wakati, anatuwazia mawazo yaliyo mema. Anajua mawazo mema anayotuwazia kila siku, na ndiyo maana tupo hivi tulivyo. Jumamosi ya leo tena ninamshukuru sana kunikutanisha pamoja nawe nikakuletea ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Tumekuwa katika mfululizo wa kujifunza kuhusu maombi katika siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa kuwa ni siku ambazo tumejitoa kuutafuta uso wa Mungu kwa maombi ya kufunga. Ninaendelea kumshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa akiwainua watu wenye utayari wa kufunga na kuomba. Nimekuwa nikisema jambo hili kila wakati kwamba kufunga na kuomba ni silaha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Sio tu katika maisha ya Mkristo, tunaona watu wengi jinsi ambavyo huwa wanajipanga kwa habari ya kufunga na kuomba, na tunamwona Mungu akiwasaidia. Lakini ninataka nikwambie tu kwamba kufunga na kuomba ni mapacha wawili wenye nguvu kubwa sana. Nimekuwa nikisema mara kadha wa kadha. Na leo Jumamosi hii nataka nikuambie jambo moja kwamba Mungu anatutia moyo, tena anatushauri ya kwamba tusiache kuomba vitu maalumu katika maombi. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, nitasoma mstari huu halafu nimshukuru Mungu. Tutembee pamoja katika ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Ngoja nirudie. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu uliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema, umetulinda usiku mzima pamoja na msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaomba utusamehe uovu, makosa na dhambi kwa namna ambavyo Mungu tumesimama kinyume nawe katika jambo lolote lile. Tulivyowaza vibaya, tulivyonena vibaya, tulivyotenda kinyume na mapenzi yako, Baba, ninakuomba utusamehe. Asubuhi hii ninasogea msalabani pamoja na msikilizaji wangu huyu, nikiomba neema ya nuru yako Mungu ikatuangazie tena muda huu tunapoenda kupokea ujumbe wako wa kinabii, halafu Mungu ukatuongoze kwa ujumbe huu katika siku njema ya Jumamosi ya leo. Tunapoenda kutafuta uso wako kwa maombi ya kufunga, Mungu tunahitaji neema yako. Tunapoenda kutulia Mungu kutafuta uso wako Bwana kwa kuomba na kufunga, Bwana tunahitaji nguvu kutoka mbinguni. Sasa ninakusihi Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tukapate kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi. Sema na msikilizaji wangu huyu Bwana, sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu wa kike na wa kiume, nawe Mungu ukatukuzwe katikati yetu. Ninasimama kinyume na yule muharibu ambaye hachelei kuja kuiba neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikiomba neema yako Roho Mtakatifu ikatuatamie tangu sasa hata tunapoenda kumaliza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninaomba nirudie ujumbe huu ambao nimeusoma katika Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 6. Maandiko yanasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu wetu anatamani kuona jinsi ambavyo sisi kama watoto wake tunavyokuwa wawazi kwake. Mungu anatamani kuona jinsi ambavyo tunaweza tukamweleza kila jambo. Huwa ninapenda kusema jambo hili kwamba hata kama litakuwa ni jambo dogo, hata kama litakuwa ni jambo la kipuuzi, hata kama litakuwa ni jambo la namna gani, basi tujifunze kuwa wawazi mbele za Mungu wetu. Maana Mungu wetu anajua mambo yote. Mungu wetu anajua kila tunalolihitaji. Mungu wetu anajua kila tunalolitamani. Kwa hiyo ni vizuri kila ambacho tunakihitaji tukakisema mbele za Mungu, kama maandiko yanavyosema, katika neno lolote. Una neno gani ambalo unatamani kumwambia Mungu? Una haja gani ambayo unatamani kumwambia Mungu? Una kitu gani ambacho unatamani kumshirikisha Mungu? Una kitu gani? Mungu anatamani kutuona tunamshirikisha katika jambo lolote lile. Mahali pengine maandiko yanasema kwamba aidha katika kunena au katika kutenda, tufanye yote katika jina la Yesu Kristo. Kwa Mungu anatamani kutuona tukimshirikisha katika kila jambo. Kila jambo. Nimekuja kujifunza katika maisha yangu kwamba katika maisha wako baadhi ya watu huwa wanaona hawana sababu ya kumshirikisha Mungu katika mambo fulani. Wakiona mambo hayo kama yako kwenye uwezo wao, hawana haja ya Mungu kuingilia kati mambo hayo. Na wakifanya hivyo huwa wanapata shida sana, kwa sababu mambo yanaenda kuwaharibikia, na kwa sababu walikuwa wakiyafanya wao kama wao, shida ndipo inapoenda kuanzia. Katika waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 15 anasema hivi, nitaanzia mstari ule wa 13, anasema, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Bwana la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Angalia jinsi ambavyo Mungu ametupa neema ya nafasi ya kupokea kitu chochote kutoka kwake. Anasema ni kwa njia ya maombi, kitu chochote tukimwomba, tukiamini, kitu hicho kinakuwa ni cha kwetu, tumekipokea. Kwa hiyo Mungu anatamani sana kutuona tunajibidiisha kumwambia mahitaji yetu. Kipekee kabisa, kila hitaji tulilonalo Mungu anatamani tumshirikishe. Mungu anatamani kuona tukimweleza atusaidie. Anatamani tukimweleza hivyo. Bwana Yesu mwenyewe anasema katika Yohana sura 14 mstari wa 13 na 14, anasema kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Msikilizaji wangu, hii ni neema ya kipekee kabisa ambayo Mungu ametupa. Tukiomba lolote kwa jina la Yesu, yeye anatupa. Maana jina la Yesu ndo jina pekee ambalo tumepewa wanadamu wote ulimwenguni litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na kupitia jina la Yesu tunaweza tukamwomba Mungu kitu chochote na Mungu akatupa. Tena hii ni ahadi ya Kristo. Yeye mwenyewe anasema kwamba tukimuomba Mungu kitu chochote kupitia jina la Yesu atatupa ili akaweze kutukuzwa. Hebu angalia jinsi ambavyo Mungu anataka kulikuza jambo hili, anataka kulikuza neema hii, anataka kulikuza jina lake. Kwa jina lake tukiomba chochote, yeye atatupa.
Yeye atafanya. Mahali pengine Bwana Yesu anazungumza maneno haya katika ile Yohana sura 16 mstari wa 23 mpaka 26, anasema ya kwamba tena siku ile hamtaniuliza neno lolote, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Maana hayo nimeyasema nanyi kwa mithali, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari za Baba. Na siku ile nitaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Angalia maneno haya, mpendwa msikilizaji wangu, jinsi ambavyo Mungu anatamani kutuona sisi tukifanya. Anatamani tukimwomba kwa jina la Yesu aweze kufanya jambo lolote ambalo tunatamani kulipata kutoka kwake. Tukiomba kwa jina la Yesu, Mungu atatupa. Tukiomba neno lolote, jambo lolote, lolote, ikiwa ni la kimwili, ikiwa ni la kiroho, Mungu atafanya. Unataka kumwomba Mungu kitu gani? Je, unatamani kuomba neema ya uzima? Je, unatamani kuomba neema ya afya? Unatamani kuomba neema ya, unataka kuomba rehema? Unataka Mungu akusamehe dhambi? Unataka kuomba nini mbele za Mungu kwa jina la Yesu? Yamkini mambo yako yamekuwa sio mazuri kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye mifugo yako, kwenye mashamba yako. Yamkini mambo hayako vizuri kwenye mambo fulani fulani, ndoa yako haiko vizuri. Yamkini unataka kumwomba Mungu akupe karama za rohoni mbalimbali, akupe nguvu ya kuomba, akupe neema ya kunena kwa lugha, akupe neema ya huduma. Unataka kumwomba Mungu kitu gani? Mungu yuko tayari kukupa, kwa sababu amesema tukimwomba kitu chochote kwa jina lake yeye atafanya. Ukisoma maneno ambayo Bwana Yesu anasema katika Mathayo sura ya 18 mstari wa 19, yeye anasema maneno haya kwamba tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani kwa jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hii ni ahadi nyingine kubwa ambayo Mungu ametuahidi, na hii ndiyo huwa inanitia moyo kutaka kuwa na maombi ya pamoja. Nafikiri unaweza ukakumbuka msikilizaji wangu, kama umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara, huwa ninapenda kukushirikisha maombi uniombee, lakini pia huwa ninapenda wewe pia unishirikishe maombi yako nikuombee. Katika maombi ambayo watu wanakubaliana kuomba mbele za Mungu, Bwana Yesu anasema tutakapokubaliana kuomba jambo lolote hapa duniani, Mungu Baba yetu tukimwomba atatujibu jambo lolote tukimwomba. Na mimi nimekuwa nikiona mambo haya katika maombi yetu haya ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukipatana, nimemuona Mungu amekuwa akitenda jambo. Tumekuwa tukipatana kuomba mambo mbalimbali kuhusu taifa, nimemwona Mungu akifanya. Tumekuwa tukipatana kuomba mambo mbalimbali kuhusu kanisa, tumemwona Mungu akifanya. Nimekuwa tukipatana mambo fulani fulani kuniombea, lakini pia wengine tumekuwa tukiwaombea. Nimemwona Mungu akifanya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema ya kwamba wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote hapa duniani, tukimuomba yeye Mungu atafanya. Na kwa nini afanye? Kwa sababu anasema tunapokuwa tumekubaliana watu wawili, yeye huwa yupo katikati yetu. Huwa yuko katikati yetu. Huwa anatusikiliza. Hivi ninavyoongea hapa, Mungu anatusikiliza. Lakini pia ninavyoongea, yeye pia huwa ananitumia yeye mwenyewe kuongea na watu. Na tunaposhirikishana jambo, yeye huwa ni shahidi mwaminifu kusikiliza yale mambo ambayo tunakubaliana katika kuombeana. Na tukiwa waaminifu, tukiomba yale ambayo tumekubaliana, Mungu huwa anafanya. Mungu huwa anafanya, msikilizaji wangu. Nimemwona Mungu akifanya vitu kwa uaminifu kabisa. Wakati mwingine huwa tunaweza tukawa tunaomba kama vile watu wa kusita sita, hivi Mungu kweli atanisikia? Hivi Mungu anaweza kanisikia mimi mwenye dhambi kama mimi ambaye ni mtoto mdogo, ni mtoto mchanga katika kuomba, ni mtoto mchanga katika huduma, ni mtoto mchanga katika Ukristo. Lakini Mungu katika uchanga huo huo huwa anajibu. Mathayo sura 21 mstari wa 22, sikiliza maneno haya ambayo Bwana Yesu anayasema. Ninataka nimalizie kwa maombi haya alafu niende nikakuombee. Anasema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Ninataka nikupe siri msikilizaji wangu ya kupokea jambo kutoka kwa Mungu. Mungu anataka tumwamini. Mungu anataka tunapomwomba jambo lolote tumwamini kwamba yeye anaweza akatupa. Na Bwana Yesu mwenyewe anasema Tukimuomba Mungu jambo lolote, tukiamini tutapokea. Kwa hiyo kuamini ni jambo la msingi sana katika maombi yetu. Tukiamini Mungu huwa anatupa, tunapokea. Tunapokea. Sasa wakati mwingine ni kusihi tu usiwe na haraka. Hebu muamini Mungu, mtumaini Mungu. Mimi ninamwamini Mungu kwamba katika jambo lolote ambalo tukimwomba Mungu wetu ataweza kututendea. Sasa Jumamosi ya leo tena tunapoenda kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga kwa masaa 12, ninakuomba msikilizaji wangu, ungana pamoja nami twende tukamtafute Mungu katika maombi ya kufunga. Jiachishe kula na kunywa kwa masaa tu 12, halafu tukamuombe Mungu. Najua wewe mwenyewe una mahitaji yako fulani fulani. Una mahitaji yako. Una mahitaji yako. Nitakuomba tu utanishirikisha, nitakutajia namba yangu ya simu, utanishirikisha. Nitaenda kumuomba Mungu kwa ajili yako. Lakini mimi ninakuomba uniombee. Nataka uniombee ombi moja tu katika Jumamosi ya leo. Ninataka uniombee kwamba Mungu anifunike na neema yake. Inawezekana ukawa hujui neema ni nini, lakini Mungu akinipa nafasi nitafundisha wiki ijayo neema ya Mungu ni kitu gani. Lakini wewe omba, niombee tu hivyo, niombee kwamba Mungu anifunike kwa neema yake katika huduma hii ambayo ameniitia. Lakini pia jambo la pili ambalo ninataka tuombe kwa ajili ya taifa letu. Hebu mpendwa wangu uendelee kuomba pamoja nami amani kwenye taifa letu la Tanzania. Tuliombee taifa letu amani. Tuwaombee viongozi wetu. Mungu awape hekima, Mungu awape nguvu, Mungu awape akili, Mungu aendelee kuwapa neema ya kusonga mbele kwa amani na kwa utulivu kuliongoza taifa hili. Tunahitaji amani kwenye taifa letu, na ni wajibu wetu kama watoto wa Mungu kuendelea kuomba amani katika taifa letu. Kwa hiyo maombi hayo mawili ninaomba uungane pamoja nami, na wewe ukiwa na maombi yako utapenda kunishirikisha, nishirikishe. Moja, nimekwambia niombee neema ya Mungu inifunike katika huduma ambayo Mungu ameniitia. Lakini unaweza ukaniombea zaidi ya ombi hilo kwa kadiri ambavyo Mungu atakusukuma kuniombea. Nimesema pia ombi la pili kwamba tuombee amani kwenye taifa letu, tuwaombee viongozi wetu, na kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakusukuma, hebu tuungane pamoja kwenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu kusema pamoja na msikilizaji wangu huyu kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu unatamani kutuona tukikwambia wewe Mungu wetu jambo lolote. Hata kwa kinywa cha nabii Isaya, Mungu unatuonya kwamba ole wetu sisi tunaokuficha mambo, maana wewe ni Mungu ambaye hufichwi na jambo lolote, kwa sababu kila kitu unakijua. Ninaomba Baba yangu wa mbinguni kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ataungana pamoja nami kufunga na kuomba siku ya Jumamosi hii ya leo. Baba, ninaomba, ninamwombea mtu huyu ambaye ataenda kufunga na kuomba pamoja nami kwa kadiri ambavyo atajiachisha kula au kunywa. Baba, ninaomba ukamtie nguvu. Wako wengine ambao Mungu sio wazoefu katika kufunga na kuomba, lakini Baba ninaomba ukawatie nguvu. Tunasoma kwenye maandiko, wako watumishi wako ambao walifunga na kuomba kwa muda mrefu. Eliya alifunga kwa siku 40, Musa alifunga kwa muda mrefu, Bwana Yesu mwenyewe ulifunga, lakini sisi tunataka tujitoe leo tu kwa masaa 12. Baba, ninaomba neema yako ikapate kuwa pamoja nasi. Mtie nguvu msikilizaji wangu huyu, mtie nguvu. Wako watu wanaenda kuomba, kufunga na kuomba kwa ajili ya kupata nguvu za rohoni. Wengine wanahitaji karama, wengine wanahitaji neema, wengine wanahitaji nguvu, wengine wanahitaji uponyaji. Mungu, ninaomba usitupungukie kwa haya ambayo Mungu tumekubaliana. Baba, kama ambavyo maandiko yako yanasema ya kwamba wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote, wewe Mungu tukikuomba utatenda. Ninaomba Baba ukatende katika haya ambayo tumekubaliana, na yako mambo mengi ambayo wao watanishirikisha, ili Mungu tukaweze kuombeana. Ninaomba neema yako ikawe pamoja nasi, ukatusaidie. Roho Mtakatifu, tutie nguvu. Peke yetu hatuwezi, lakini wewe kama mzabibu utaenda kutusaidia. Msikilizaji wangu, wewe ambaye ulikuwa umerudi nyuma, umepoteza kabisa nguvu ya maombi, ulirudi nyuma ukaanguka kwenye dhambi, ninataka nikuombee. Ninataka nikuombee. Roho Mtakatifu amezungumza nawe, unataka kurudi kwa Yesu sasa. Omba maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote.
Na makosa yangu yote niliyokutenda katika maisha yangu. Unisamehe Bwana Yesu, kwa kuwa nilikuwa nimerudi nyuma, nilianguka katika wokovu. Bwana, ninaomba unisamehe. Asubuhi ya leo ninarudi kwako Bwana, ninaomba unipokee, nitakase kwa damu yako, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu na katika mwili wangu. Roho Mtakatifu, niongoze, unitangulie, nikutumikie kwa uaminifu katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesikia maombi haya. Tutangulie sasa kwenye utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, ninakuomba sasa wewe ambaye utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitarudia 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue.